Habari mtazamaji wa Tifu TV, karibu katika kipindi cha Sauti za Jamii, kipindi ambacho kinazungumzia mafanikio, matatizo, maendeleo pamoja na taarifa mbalimbali zinazohusu jamii. Ewe mwanajamii, kumbuka kuwa kutoa sauti ndiyo ufumbuzi wa tatizo lako na ndiyo chachu ya kuleta maendeleo katika taifa lako. Kwa maelezo zaidi, unaweza kutoa sauti yako kupitia namba zetu za studio ambazo ni 0773 95 35 31 au 0777 37 37 87.
Juma Hamadi ni dereva wa daladala za Kinuni, na changamoto tulionazo katika ruti yetu hii ya gari za Kinuni ni barabara mbovu.
Tifu TV kijamii zaidi.
Barabara iliyojengwa haijakidhi hasa mahitaji ya gari za Kinuni, kwa sababu gari tulizonazo Kinuni ni nyingi sana, lakini barabara iliyotengenezwa ni ndogo, ni nyembamba, ambapo inafikia wakati hata kama unataka kupishana na gari nyingine inakuwa ni shida, pindi ambapo pembeni kutakuwa aidha kuna mtu amesimama ama kuna baskeli ama kuna Vespa, huwezi kupishana naye vizuri kwa sababu barabara ni nyembamba sana, na hatimaye haikufikia lengo la gari za Kinuni. At least hii ni kidogo tu imesaidia kutokana na kupunguza ule urefu wa barabara, lakini sehemu iliyobakia ni yenye tatizo kubwa zaidi kuliko hata hiyo sehemu iliyotengenezwa. Ukiangalia eneo, ukifika maeneo ya Tundaua ndio barabara ya lami iliyotengenezwa kwa ajili ya kwenda kutokezea Kijitopele. Kuna barabara, kuna kipande kidogo sana kilichobakia ambacho ndicho ni tatizo kubwa kwa gari za Kinuni, ambayo inapelekea gari kila baada ya siku tatu lazima uende gereji uende ukatengeneze gari. Faida haionekani. Kila siku tunashindana na matajiri, tunagombana na matajiri kutokana kwamba gari inakuwa ni mbovu. Kila siku tajiri anakuambia gari yangu mbovu, gari yangu mbovu, kumbe barabara ndio tatizo. Huku kulikobakia ndio kubovu zaidi, ambako inategemea inafikia wakati abiria wanajaa barabarani, kituoni, ukiangalia gari nyingi ziko chini. Wakati laiti ingelikuwa barabara hii imetengenezwa ingesababisha ni ule mzunguko wa magari ukawa wa kutosheleza, watu wangepata huduma inavyotakiwa, lakini kwa mujibu wa barabara yetu imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tunachokiomba kwa serikali, watuangalie, watufikirie, waje waturekebishie. Ninachosikia kwamba kesho kutwa shule ambayo imejengwa Kinuni, kwamba kunakuja kiongozi sijui ni rais kama hivi anakuja kuifungua sijui kuweka jiwe la msingi. Tulitarajia na tulikuwa tunaamini kwamba kabla ya kufanyika hilo itarekebishwa hichi kipande kidogo kilichobakia, na ilikuwa ndio imani yetu kubwa. Lakini leo ni Jumatano ambapo Ijumaa kiongozi anakuja, hii barabara haijafanywa swala lolote. Kwa hiyo sisi kwetu hili ni changamoto kubwa, na kuna uwezekano wa kufika wakati sisi kama madereva tukachukua uamuzi wa kutositisha hii ruti, tusifike kabisa huko chini, kwa sababu ni tatizo katika utoaji wa huduma. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, serikali watutizame kwa hali ya kutuhurumia na kuweza kutusaidia kuturekebishia eneo ambalo limebakia.
Bwana, kama kawaida naitwa Ali Selemani Idi, lakini maarufu anaita Sungura kutoka Kinuni ba, kama kawaida. Bana, njia yani kiufupi njia mbovu sana, maana magari kiukweli anakufa sana Kinuni yani. Na ukitazama Kinuni watu wengi wanakaa Kinuni yani. Watu wengi wanakaa Kinuni, unakuta gari kama 30 za zamu pia hazitoshi kwa watu wengi. Sasa hii njia imekuwa mbovu yani. Hebu hao wenye mkono mrefu watu angalie kuhusu hii njia. Njia watu angalie njia mbovu sana yani. Yaani watu watizame na sio wananchi wao, ikifika muda wanataka kura. Magari tafarani anakufa. Mimi mwenyewe mmiliki wa gari, lakini gari nimeilaza naona tafarani. Na ninachokipata kinaingishia kutengeza gari. Yaani ukitoka huko chini ndio unajua roho ya funga, unapita huko unaona ndio ushajaza, wakati huko kama unataka kupata 10 ukija huku utajaza. Maana atatoka mtu mtupu hapa Tundaua mpaka huko anajaza abiria na acha. Lakini ndio ile unajua tamaa za binadamu, anapakia chini gari analiua, anakuja huku juu. Yaani huku juu abiria kibao yani.
Lakini pia nawashukuru na wananchi wote walioshiriki katika zoezi hili, wakiwemo wafanyakazi wa ofisi hii ya Baraza la Mji pamoja na madiwani. Ila natoa wito kwa wafanyabiashara katika maeneo yao ambayo wanafanyia biashara, tunaomba wafanye usafi, kwani suala la usafi si suala la kulazimishwa. Biashara inatakiwa iwe safi na eneo mtu analofanyia biashara linatakiwa liwe safi. Kwa hiyo nawaomba wananchi wa Wete tujitahidi Kadri ya uwezo wetu, ili hii siku ya usafi ya kila Jumamosi ya wiki basi tushiriki sote kwa pamoja kuhakikisha tunaufanyia mji wa Wete usafi. Pia naomba pia na wale wananchi wa shehia husika ambayo italengewa katika siku ile ya usafi, basi nao nawaomba tuhimizane, tuje kwa wingi ili tuweke hali ya usafi katika hali ya mji wetu katika mazingira mazuri. Pia naomba wananchi tujitahidi kufanya usafi katika maeneo yetu, mbali na eneo hili hapa tu ambalo tuko katika mitaro hii tuliopitia leo maeneo ya Baraza la Wawakilishi na sokoni pale. Basi naomba wananchi katika maeneo yetu tuhakikishe tunafanya usafi wa maeneo ya makaro yetu, tuhakikishe tunasafisha, tusafishe katika majaa yetu tulionayo, tusafishe katika maeneo yote yote tunayoishi, kwa sababu usafi ni kitu muhimu katika mazingira yetu ya maisha, hususan ukiangalia hili ni agizo la Mheshimiwa Rais na hichi ni kipindi cha mvua, mara moja maradhi ya mlipuko yanaweza yakajitokeza.
Mwendelezo wetu wa usafi, na pia hii ni kutokana na agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein la kututaka mabaraza, halmashauri pamoja na manispaa kuimarisha miji yetu katika hali ya usafi. Kwa hiyo usafi unaendelea, wafanyakazi wa ofisi ya baraza la mji, wananchi. Lakini pia nilikuwa natoa shukrani zetu za dhati kwa ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kushirikiana na sisi katika kuimarisha usafi wa maeneo yetu. Pia waheshimiwa madiwani wa ofisi ya baraza la mji wetu wamekuja ili kuendeleza shughuli zetu hili la usafi ya siku ya leo ya Jumamosi katika maeneo yetu ya kazi. Zile sehemu za wafanyabiashara ambao wanafanya biashara tunatoa elimu ili kuweza kudumisha mazingira ya usafi. Kwa hiyo wafanyabiashara wao wenyewe katika maeneo yao, licha ukiacha wafanyakazi wetu ambao wanafanya usafi, lakini na wao tumewapa elimu ili kuweza kudumisha usafi katika maeneo yao. Lakini pia katika mahoteli ambayo yanafanya biashara za vyakula, tumezungumza nao na yale mahoteli ambayo tunaona hafuati taratibu, hali halisi za usafi bado hazijaimarika, tumeanza kuchukua hatua ya kuwafungia na kuwapa vile vigezo ambavyo wavifuate ili hali ya mazingira iwe nzuri, na pia ili tuepukane na maradhi hatarishi kama matumbo ya kuharisha pamoja na kipindupindu.
Kwa maelezo zaidi, unaweza kutoa sauti yako kupitia namba zetu za studio ambazo ni 0773 95 35 31 au 0777 37 37 87. Tifu TV, kijamii zaidi.